Na mpira ni mambo ya kawaida, si mashabiki wote.
Wanaomtoa njiani ni watu gani kwani unavyoona? Wa Yanga au wa Simba? Lakini wa Yanga nimeona wameprint mpaka
Yanga wamelishikilia hili jambo. Kwani unafikiri hawajui wanachokifanya? Mind games. Trust me, mpira wa Tanzania unatakiwa kuwa na quality, lakini 60% ya mpira wa Tanzania unachezwa na mind games. Mind games ni nyingi mno.
Zinasaidia.
Yani mind games ni nyingi mno.
Ndio nauliza zinasaidia ama tunapoteza muda?
Zinasaidia.
Mfano
Unafikiri Yanga wanachokifanya hawajui? Yaani kwa mfano nilikuwa naona leo kuna kitu kinaendelea mitandaoni. Yanga wamekishikilia. Wanajua Simba amepoteza alama. Yanga wameibuka na ishu ya pesa ya uwanja ambao mashabiki walichanga. Yanga wamefukunyua kwamba ile pesa iko wapi? Tuonesheni risiti ile pesa ilienda wapi?
Yaani sijakuelewa bado.
Yaani kuna kipindi mashabiki wa Simba walichangishwa hela kwa ajili ya ujenzi wa uwanja.
Sasa hiyo wao Yanga iwahusu sasa.
Sasa wao ndio
wa ujenzi wa uwanja ama hii ya kafe.
Yaani kwamba wanajaribu kutengeneza mazingira kwamba kuna upigaji umetokea au?
Washatoa hadi risiti.
Wao risiti wametoa.
I mean zile nini zile Simba walizokuwa wanatoa kwamba kimefika kiasi fulani, kiasi fulani. Zile washaanza kuziposti tena.
Wao inawahusuje?
Ndio mind games. Wanataka mashabiki waanze kushikana mashati na viongozi tena.
Anyway, Wewe Ahmed Ally naye aliweka bango kwenye gari lake ile kwamba tumefurahi hamjafuzu, lazima nao watamfanyia ubaya ubwela pia.
Ndio namwambia mpira wa Tanzania ndivyo ulivyo.
Au auae kwa upanga naye atauawa kwa upanga pia.
Bwana, mimi siamini kwenye Okay. Okay. Asante sana Mwalimu Amani. Naona kidogo kama mtandao umekwama huko ulipo. Unatusikia Mwalimu Amani? Okay. Huyu ni mwalimu wa Tanzania Prison, yeye akiweka sawa kabisa hapa suala la kuwasoma Simba, na yeye anakiri madaraja ya hizi timu ni tofauti kabisa, daraja lake kwa maana ya Tanzania Prison, alikadhalika daraja la Simba ni kubwa kidogo, iko juu. Lakini kuna kitu amekizungumza Kamanda Jeff, ni rahisi sana Prison kumsoma Simba kulikoni Simba kumsoma, kwa sababu wao wanawaona Simba wanavyocheza kila siku na wanaona kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo anajua kabisa mbinu ya Simba, lineup ya Simba kuliko hata kocha wa Simba, kwamba sasa hivi kwenye dirisha dogo huyu kocha wa Prison ameboreshaje kikosi chake. Ni rahisi sana.
Of course, ni kitu alichokisema ni cha ukweli kwa sababu unapokuwa timu kubwa maana yake una wachezaji ambao ni household names. Yani ni majina ambayo hata mtoto mdogo anaweza kupanga kikosi kwa sababu imezoeleka kwamba ni namna hiyo. Kwa mfano kila mtu anajua kwamba squad bora ya Simba, golini Musa Kamara, kulia Kapombe, kushoto Shabalala, katikati Hamza na Shemalon, chini Kagoma na Ngoma. Mstari wao wa juu una watu wawili ambao ni permanent fixture ambao sasa hivi pia ameongezeka mmoja kwamba Dennis Kibu Mpanzu na Jean Charles Ahoua. Mbele inategemea mwalimu anataka kwenda na Ateba, anataka kwenda na Mkwala, lakini hiyo ndio lineup ya Simba. Of course Prisons hawana privilege ya namna hiyo, wanaweza wakawa na wachezaji wawili watatu, utamjua goalkeeper, utamjua central defender, utamjua striker, lakini wengine baada ya hapo ni wale ambao wanaingia na kutoka. Kwa hiyo hiyo sasa inaleta wepesi, lakini pia inaleta ugumu. Kwa mfano ugumu mwingine Hans wa ambao anaupata kocha wa Prisons ni kwamba unapocheza na Simba ambayo imeangusha points ambazo zimewagharimu nafasi ya uongozi wa ligi, unategemea kwamba kutakuwa na reaction kutoka kwa wachezaji. Nafasi walizokosa nyingi zile, you expect kwamba reaction yake ni kwamba this time watakuwa more clinical. Kwa hiyo ugumu unaongezeka namna hiyo kwamba wewe kocha unayefuatia baada ya timu kubwa kuwa imepata setback, una mazingira magumu kwa maana kwamba wachezaji wataseek ku prove point kupitia wewe. Kwa hiyo lazima uwe katika ubora, unahitaji kila aina ya bahati ambayo unaweza ukaipata. Kwa hiyo yuko sahihi.
Na Hakuna kitu tunaweza tukasema Simba watapata mchezaji mpya kwa wakati huu, hakuna. Ni hao ambao tuliwazungumza asubuhi wanakosa nafasi sasa.
Labda kama nani kocha akiamua kumchezesha Valentino Mashaka,
Kibu arudi kweli.
Edwin Barua
Kibu si maumivu yake yale
Kibu alipata knock. Kwa hiyo inawezekana akawa anarudi, asina uhakika, lakini tutauliza zaidi.
anahitajika.
Ya, Kibu ni mchezaji muhimu kwa sababu ya energy yake, kasi, ni mtu ambaye ana force baadhi ya vitu kutokea, ni mtu ambaye anaweza akaamua kuwachukua wawili watatu akaenda kutengeneza penalty kwenye
Yeah.
yuko direct.
penalty ya. So ni mchezaji ambaye Simba wanamhitaji na ye mwenyewe anajua sasa hivi yupo chini ya uangalizi, yani timu nyingi zinamtolea macho, ana ofa kadhaa kutoka Warabuni, kwa hiyo atahitaji kuperform mfululizo ili aendelee kuwathibitishia watu kwamba yeye ana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wangetamani kuwa naye kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prisons. Prisons watabadilisha makocha, lakini identity yao iko pale. Prisons ni timu ya kupaki basi. Timu ya kupaki basi inafunga mianya, inakusubiri kwenye counter attack kwa maana ya suka panchi. Kwa hiyo kama unakutana na timu ambayo inafinya uwanja, unahitaji kuwa na hao wachezaji ambao wako direct, wanaweza kucheza kwenye tight areas, wachezaji ambao wanaweza kuforce vitu mpaka vikatokea. Kibu of course anafanya hivyo vitu.
Lakini akikosekana itabidi mwalimu aendelee kuopt kumtumia zaidi Chasambi.
Chasambi. Yeah, of course. Na mimi ningekuwa Fadlu hata game ijayo Chasambi namwambia anza pale. Anza kwa sababu unahitaji kumpa hiyo confidence. Anza kwa sababu Chasambi, yani achana na lile tukio ambalo linamchafua, lakini rudi kwenye performance yake jana, alicheza vizuri sana.
Yeah.
Chasambi, uzuri wa Chasambi ni kwamba yuko productive. Ni mtu ambaye anahusika kwenye matukio muhimu ya mchezo. Chasambi ana create, Chasambi anafunga. Kwa mfano game na Kagera Sugar, Chasambi alitokea benchi, aliingia akaassist magoli matatu easily kabisa. Nashangaa kwa nini ile game hawakumpa tuzo ya man of the match, lakini alideserve. And then tazama game ya jana, assist unajua imetoka kwake kwenye miguu yake. Chasambi yuko productive, yani ana huo mguu ambao una madhara makubwa sana kwa wapinzani. Hichi ambacho kinatokea kwa professional player ni kawaida. Kuna muda unakutana na nyakati ngumu, kuna muda unakutana na nyakati nyepesi. Lazima uwe na kifua cha kufyonza hizo nyakati zote. Kwa hiyo Fadlu anatakiwa kumwaminisha kwamba wewe ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, una kipaji, ingia uwanjani, kaonyeshe Watanzania kwamba unaweza ukafanya zaidi. And of course yeye mwenyewe atakuwa na point ya kuprove, atataka kuprove watu wrong, atahitaji kuperform zaidi. You never know, unampa nafasi, anahusika kwenye magoli mawili, anafunga, ana assist, hivyo na watu wanaanza kusahau haya matukio ambayo yametokea siku za hivi karibuni.
Okay, asante sana. Nimeona asante Vodia pia umeniandikia. Unasema uko pamoja na sisi unafuatilia. Saidi Mponda, nimekuona zaidi. Hapana, Chasambi asianze, ana mapepe. Sisi tunataka ubingwa, amesema mapepe. Saidi kasema ana mapepe. Rashid Hamis, lakini kuna wana Simba bado wameumia.
Yaani wameumia
Tukiwaambia pangwe tena Chasambi, bwana, ukiwa karibu unaweza ukala mbata.
Nimeona kuna kampeni inaendeshwa na baadhi ya mashabiki wa Simba tena maarufu kwamba Chasambi naye akae bench kama Kijiri.
Yeah.
Unajua Kijiri baada ya kujifunga,
Sasa kwani Kijiri anakaa benchi kwa sababu alijifunga au anakaa benchi kwa sababu pale kuna mtu bora zaidi?
kwani wewe baada ya kujifunga umemwona? Kwa sababu kabla ya kujifunga alikuwa anapata game time, anapata dakika 20, anapata ngapi, anacheza. Sasa hivi unamuona
Alikuwa ni average defender.
kazi yule kazi amesababisha penalty kwenye dabi, baada ya hapo amepoteana. Wewe umemwona tena?
Kwa hiyo si bora Chasambi kajifunga jana, angejifunga kwenye dabi,
Ndizo timu zetu sasa hivi.
angejiweka kwenye dabi chubwi ndani. Si bora hiyo imekuwa Manyara huko, chubwi ndani hapo kwa Mkapa.
Kwenye dabi wanakuundia tume ya TAKUKURU.
Kwa mpigo zaidi. Wewe chubwi dakika ya 89 kwa Mkapa hapo bila bila au moja bila.
Wewe uliona Kamara alichofanya magoli, andiko la magoli.
Angeitwa Chasambi mara 14.
Ndio viongozi hao.
Sure boy smile Simba, ukiwazuia dakika 20 za kwanza basi unajua kabisa umewaweza. Mbio za ubingwa.